Mapokeo ya kale ya mababa yanaamuru kuwa yeye anayepewa daraja la uaskofu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kulinda imani na kuutekeleza utume wake. Basi ndugu wapendwa sana, je, mwataka kuutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunawapa ninyi kwa kuwawekea mikono yetu pamoja na neema ya Roho Mtakatifu?
Wote wawili wanajibu kwa pamoja.
Nataka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Fuateni taratibu, mtashangilia mwisho. Je, mwataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa ndani daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wenu mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kuwa wakarimu na wenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yenu hilo tendo jema, yeye mwenyewe alidumishe na alitimilize.